Ujiji oye! Watoto wa Ujiji oye! Haya, sasa Mheshimiwa Diwani, mambo vipi bana? Mambo mazuri kabisa. Sasa wadogo zangu, nina furaha kubwa sana leo nimefika shule ya msingi ya Ujiji, na kilichonileta hapa sio kingine, nimekuja kuwaletea madaftari ambayo tutayagawa bure. Tulisema tutawasaidia wazazi wenu pale padogo ambapo wao wamepambana, na sisi tutaongezea nguvu. Na leo nimekuja kuambieni kuhusiana na madaftari bure, lakini siku nyingine nikija hapa nitakuja kuambieni namna ambavyo nimewaleteeni pia madawati bure. Lengo ni moja, lengo ni kuhakikisha kila mwanafunzi hapati sababu ya kutoandika kwa sababu eti amekosa daftari la kuandikia. Sawa sawa. Mimi mbunge wenu nimeyatafuta madaftari kwa wadau mbalimbali na nimeyaleta hapa kwenu na nitayakabidhi hapa kwa ajili ya kuyagawa bure. Diwani wenu yuko hapa, atasimamia kuhakikisha tunayagawa, yanagawiwa madaftari kwa wanafunzi kwa uzuri na tusiyaone mtaani yakiwa yanauzwa. Sawa sawa. Daftari ni bure na nataka mgawiwe bure, sitaki kuona daftari yoyote inauzwa mtaani. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa Mheshimiwa Diwani, nimeongozana na viongozi wa chama, ninaye mwenyekiti wa vijana Bwana Emmanuel Abuya, huyu hapa. Huyu ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi vijana. Nimemleta hapa ili aje ashuhudie juhudi za watu waliotoa. Piga makofi kwa Emmanuel Abuya. Lakini pia nimeongozana na kaimu katibu wa chama cha mpira wa miguu Kigoma, inaitwa KFA. Au sio bana, anaitwa Miriam. Piga kelele kwa Miriam. Nimemleta huyu kwa sababu anahusika na michezo na najua vijana mnapenda michezo. Nimemleta katika mwenyekiti wangu wa vijana wa CCM ili ashuhudie watu ambao walitupa dhamana kazi tunaifanya ya kutimiza ahadi ambazo tuliziahidi katika mitaa yetu. Lakini niko na mheshimiwa diwani kwa sababu mheshimiwa diwani yeye atakuwa na jukumu la kusimama na mwalimu mkuu kuhakikisha madaftari yanaenda kwa wale watoto wenye uhitaji na sio yagawiwa ovyo ovyo, au sio? Ujiji oye! Shule ya msingi Lutale oye! Basi kwa kusema haya machache, hapa tuna madaftari tofauti tofauti. Ninalo daftari hili ambalo lina picha yangu kama mbunge wenu wa jimbo la Kigoma mjini. Haya mtagawiwa bure hapa, na huku nimemweka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye yuko huku anataradadi. Lakini nina daftari kutoka Talatala, huyu ni yeye yuko Dodoma, lakini amesema nitasapoti wanafunzi wa Kigoma, na yeye kanipa madaftari nije niagawe bure hapa shule ya msingi ya Ujiji. Lakini ninaye baba yangu mlezi Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kupitia WCB Wasafi, na yeye ametupa madaftari ili tuje tuyagawe bure. Kwa hiyo ukiwa unaandika utakuwa unaandika ukiwa umeshika daftari kutoka Wasafi. Tuko vizuri? Sema Simba, Simba. Huyo ndo Simba Diamond Platnumz Lukuga, na yeye katupa madaftari. Tunashukuru sana mzee wangu kwa hili. Lakini tunalo daftari kutoka kwa Muha, anaitwa King D. Yeye anauza vifaa vya pikipiki Tanzania nzima pamoja na nje ya Tanzania. Anaitwa King D, lakini wanamuita China ndogo pale Dar es Salaam, yuko Kariakoo. Lakini tuna daftari lingine kutoka kwa GSM. Sema GSM. Yes, mzee wangu mzee GSM kanipa madaftari ili nije niagawe bure kwenu nyie wanafunzi wa Ujiji na wanafunzi wa Kigoma mjini. Lakini pia Magic Builders International kupitia bidhaa yao ya White Skim Wall Putty. White Skim Wall Putty ni ile ambayo mnaona pale imeskimiwa kwenye, umeona ile darasa lenu ni leupe lile.
Pale wameskim na white skim wall putty kwa ajili ya kulinda rangi ya nyumba isishambuliwe na wadudu. Hawa pia wamenipa madaftari ili nije niyagawe hapa, lakini pia huku nyuma weka anwani zao ambazo kama mtu akitaka anaweza kupata. Kwa ukimpa baba yako akisoma akitaka atawapigia simu, namba zao za simu ziko hapo. Ninazo daftari kutoka kwa mdogo wake na GSM anaitwa Kansela Salah, inaitwa Silent Ocean. Ninazo daftari zake hapa. Huyu Silent Ocean kazi yao ni kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, kutoka Uturuki kuja Tanzania, India kuja Tanzania, Marekani kuja Tanzania na Dubai kuja Tanzania. Kwa kama mzazi wako atakuwa anataka kuagiza mzigo kutoka katika nchi hizo kuleta Tanzania, anwani zao ziko hapa nyuma, atawapigia, ataweza kuwasiliana nao, lakini nao pia wametupa daftari tuwe tugawe bure. Ninazo daftari kutoka Dar City. Wangapi wanapenda michezo hapa? Basi ninazo daftari kutoka kwa Musa Mzenji, mmiliki wa timu ya basketball inaitwa Dar City. Yeye Musa Mzenji amesema chukua daftari nenda kawagawie wanafunzi wa Ujiji bure, wanafunzi wa Kigoma mjini bure. Mimi nawashukuru sana na Mungu awajalie, walimu wenu watawagawia daftari, na naamini 100% kwamba tutakuwa na furaha, tutakuwa na amani. Na walimu wangu nimetoka huko wamenimaliza kabisa, niwape hata nauli ya kurudia nyumbani. Muokote kidogo. Mwalimu wa Rutale. Wameokota hajaokota. Basi na hicho ndio kidogo nilichokuwa nacho. Kwa kusema haya machache, naomba mturuhusu tukimbie Kagera. Sawa sawa. Haya.